Ombi la Feisal kuvunja mkataba wa Yanga kusikilizwa Mei 4. Jana ilikuwa ni nini?
Yes. Ilikuwa nasikilizwa.
Kwa hiyo amepelekwa tena mbele.
Sasa mashauri si yalikuwa, yani mashauri si yalikuwa mengi. Yaani kesi za kusikilizwa ujue sio kesi ya Feisal peke yake. Kuna kesi nyingi sana. Ila jana kwenye kesi ambazo zilikuwa zinasikilizwa ni pamoja na kesi ya Feisal. Sasa zile zinafanyika kwa muda. Kwa ule muda ukifika wa shauri lako halijasomwa inabidi lisogezwe mbele. Sasa imesogezwa tena mbele. Umeelewa?
Jana nimemsikia mwanasheria wake Jasmine anasema kwamba Yanga inachotakiwa saizi watumie tu busara kwa sababu mchezaji hataki kucheza. Yaani muachieni.
Hakuna busara kwenye mkataba. Hakuna busara kwenye mkataba. Feisal alisaini mkataba peke yake na klabu ya Yanga. Hakuna mtu ambaye alimlazimisha. Maanake kwenye kuvunja mkataba lazima akae na Yanga wakubaliane peke yao bila kulazimishwa.
Kwa hiyo huko anachokifanya Feisal kuzunguka mahakamani, sio I mean TFF ni kupoteza muda.
Anapoteza muda kwa sababu anajua amefanya makosa. Umeelewa? It was very simple. Kama Feisal alikuwa anajiona yuko sahihi, baada ya kamati ya sheria na haki za wachezaji kumwambia kwamba bwana umevunja mkataba kimakosa, na yeye anajua amevunja mkataba kihalali, alikuwa anaenda kasi kwenye mahakama ya michezo duniani. Akifika kule mkataba ulikuwa unaenda kuvunjika kama ambavyo ilitokea kwa Bernard Morrison.